Yeah, yule ndio shemela wao. Sasa kwa hiyo naweza sema kwamba yani wanayanga yule ndio shemela wao.
Sawa.
Wanajangwani yule ndio shemela wao. Na pia vile vile ndio shemela wa Mavoko. Yes. Sasa hata akionekana kule wanapata faida gani? Wamuache atulie jameni, kuna mambo ya kukurupuka kurupuka. Ukimwona mtu aonekane anajua nini wanafanya. Sasa wabongo wanataka mtu ukijionyesha sana au naye kazidi sana. Mtu ukikaa kimya ukijificha, mbona haonekani? Sasa nini wanataka? Mtu anajua bora nini? Jameni, si vile watu wake. Sasa hata let's say there is a tatizo, wao watasaidia nini hapo? Mbona kulikuwa kuna ile matatizo yalimtokea? Sijaona mimi hata mtu mmoja kunisaidia hata singo. Yaani hata singo ya ndururu mimi sijaipata kutoka mzee. Si ndio? Na my young brother. Na tukafikia pale mpaka venye tumefikia. Sijaona wala sijaona hata msaidi. Yaani si tu money. Even ushauri sijaonanga mare. Sasa hii sasa wanataka nini wajue ili then tuwajue mambo ya familia zao. Mbona sisi hatutaki kujua habari zao, wao wanataka kujua habari ya nini mazee? Sasa hizo habari ya ati Mavoko wako wapi? Tumpige mwenyewe. Because he's happy. And wewe umepata wapi phone yangu, phone number yangu? Kwa hiyo utashindaje kupata phone number Mavoko? Tumuulize mwenyewe ako wapi sasa hivi. Kwani mimi natembea naye kama handbag? Uko wapi? Mbona tunamsumbua sister yako huku? Maswali mazee ndio imekuwa more. Yaani it's about Mavoko. Mavoko ananiask mimi, ananiask mimi tu, hapana. Mavoko ana package yake as artist, but na mimi na package yangu as artist. Niulize maswali mob about me. Ukiniuliza habari ya mchumba wangu nitakwambia. So let Tanzanian people will wait until tatizo itakapotokea ndio waniask. But right now there is not a tatizo, man. There is happiness. Ndio nasema wache wasikie tatizo ndio waniulize about tatizo kuhusu Mavoko. Lakini right now we're fine, we're good, we thank God. Everything is okay. Sasa wanatishika juu ya nini? Kwani maisha yao jameni, eh? Maisha yake. Kwa nini mtu atishike na maisha ya mwenzake? Mbona si hatutishiki na maisha yao? So it's better let them wawe na shauku ya kumuona until that time atakapo come out na vitu vyake, I think itakuwa bora zaidi. Watakuwa hawajamchoka machoni mwao wala masikioni mwao kumsikiza. Kwa hiyo you just wache wa wait, there is something good in a come. You can't stop people to think about what vile wana think, eh? Au vile what vile wana talk. Let them talk and think about him. But as we know what we are doing, hatufanyi vitu vya kwa mapresha ya watu ati vile nini wanasema au ni vile nini wana think about wao wenyewe. Wache tu wa think. Sisi we know what we are doing.
Kwa maana hiyo unataka kutuhakikishiaje kuhusiana na swala hili la Rich Mavoko?
Mimi ni uhakikishe juu ya nini jameni? Amfuvyo kwa Mavoko mambo zake muulize mwenyewe. Ame mbona hata unielewi? Nikuhakikishe vipi? Basi sisi kuhakikisha kwamba yeye ni hurt, yuko poa, yuko fine. Sasa nini about job zake venye anafanya sasa wamuulize mwenyewe. Mimi nimekereka na inachoka na this situation and so many questions about Mavoko. Every time eti namkuta mtu mwandishi wa habari kama wewe baada ya kuniuliza mambo zangu mo ananiuliza about Mavoko, you guys, hey man.
Kwani Mavoko ina maana wewe hutaki kuhusishwa na chochote kuhusiana na Mavoko, si ndio?
Niwache. Yani about nini anafanya, hata about kazi zake. Mimi si msemaji wa Mavoko, mimi si manager wake, mimi ni sister yake.
Wewe ni ndugu yake.
Ikitokea yes, very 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 dada yake. Than people vile wana think. So dada wa kimbalimbali wa kutungua kwa manati jomba. Aha, ndio.
Doki dada yangu, wewe ni dada yake, na kwenye chochote cha Mavoko utakuwa unahusika una moja au nyingine.
Baere nitahusika endapo kutoka kuna tatizo ya kifamilia. Sawa sawa, hapo nitahusika zaidi. Lakini about job Mavoko ako nini anadu right now? Hizo siziki. Kwa sababu mimi si management yake, eti naweza nikatoka about Mavoko no. That's big no, big no, big no, big no. I repeat again and again. Big no.
Ile comment ya Harmonize kama kutaka kumsaidia Rich Mavoko, wewe unaitafsiri vipi?
It was good. Some of that thing is coming from his heart. It was very good, a good message. And I was happy. Kwa sababu he knows what he's doing.
Ule ujumbe lakini
Na pia vile pia wanajua pia the other side nini vile wanadu. Kwa hiyo yeah, it was good. It was well. Yeah, kwa sababu hajaandika kitu mbaya, ameandika kitu poa kabisa. Harmonize. Hajafanya nani mbaya, no. So it's good. Muulize mwenyewe sasa hapo. Sasa tunaenda sasa siwezi mjiteni, si mtoi mdogo. Ati si mtoi mdogo anaweza kumsemea yeye ni mzee. Akaona watoto sasa hivi. Ni baba wa familia. Just call him and ask him.